E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kuna video bwana hapa ambayo Kajala bwana ameweza kuiposti wakiwa kwenye mayachi huko, wanaenjoy, wanafurahi. Kajala bwana hapa anaimba wimbo wa Marioo unachekesha. Anasema mlisema sipati bebe, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Na yuko kwenye yachi hapa. Sasa watu wanajiuliza kwamba bebe ambaye Kajala Masanja anamzungumzia mbona hajamuonesha? Why kamficha? Lakini pia jana niweza kuletea video ambapo Harmonize alikuwa ameingia live na kuweka wazi kwamba yeye hajarudiana na Kajala Masanja, lakini watu wakasema ni janja janja tu, hawa watu wamesharudiana. Sasa hivi Kajala Masanja ameanza kuenjoy kwenye mayachi huko na nini. Hii inapelekea watu kuamini kwamba Harmonize anatoa kipunga hapa. Ndio maana mtoto mzuri anaenjoy huko kwenye mayachi. Huyu akaja akasema, nadhani tuangalie jamani kwanza hiyo video.
Ulisema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Ulisema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Ulisema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi?
Huyu akaja akasema tabasamu limerudi tena jamani, mpaka raha kupendwa raha jamani, akaweka emoji za kucheka. Sasa kwamba Nay wa Mitego aliimba kwamba malaya wenye viwango wako Bongo Movie, kwa sababu kwamba halafu na yeye malaya anawapendaga. Huyu akasema kwamba sana tu, kwa sababu kwamba serious one day niko pembezoni mwa area za kitambaa cheupe Sinza pale, nikasikia malaya wanateta na nukuu, Nay wa Mitego nishatoka naye sana tu sana tu, anaongea na shosti wenzie, nilicheka sana. Huyu akaja akasema kwamba bibi ya Mara mrembo jamani, kwa sababu kwamba huyu ni Kajala. Kwa sababu kwamba yes, kwa sababu kwamba kumbe ana upala ana kwamba kumbe akiupala anakuwa Tanzania ni sweetheart. Kwa sababu kwamba lakini bibi Amara ni mrembo nyie, acheni Konde atake kurudi. Kwa sababu kwamba ndio, kwa sababu kwamba sikumuona kwa pajama. Kwa sababu kwamba kama wamerudiana afadhali. Kwa sababu kwamba wamerudiana mbona sema sasa hivi wanaficha. Kwa sababu kwamba chuma hicho kipo tayari kwa mapambano. Konde Boy akija bila gadi tunamgawa kwa idadi. Kwa sababu kwamba hata nilikuwa nimemsahau, nimemzoea na kipala. Kwa sababu kwamba dada akipiga debe kuliko mpiga debe. Maokoto wa mama we zungu, tujifunze mtoto akimpata fala moja unapambana. Ana maana gani huyu? Andika majitu ovyo ovyo kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba unachekesha. Kwa sababu kwamba no plan, akaweka emoji za kucheka. Jiji limepoa sana hili. Huyu akaja akasema pia kwamba huna jipya, tulia hapo kwa Makonde wewe. Kwa sababu kwamba huyu akionaga Harmonize yupo single huwa anakuwa anaposti sana akiwa na furaha. Kwa sababu kwamba Makonde ana hera bibie, haenda kwamba Makonde ana hera bibie haendagi bure. Harmonize kuoa bado sana. Akasema pia kwamba mshangazi kama mshangazi. Kwa sababu kwamba ana pete kaivaa tena, kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba anatufanya tuamini hakuna uzee. Kwa sababu kwamba bibi yake nani huyo? Kwa sababu kwamba we naye haya bwana, akasema kwamba huyu dada jamani, Harmonize ndo ananyota naye. Huyu dada ni mrembo sana walai. Yaani namuombea apate mwanaume wa kufanana naye akili, kwamba kufanana naye kiakili, wapendane sana. Kwa sababu kwamba tuko naye hadi Marioo ala. Akasema pia kwamba manywele bandia hayakupendezi, tupa hilo wigi. Unaona you can't even look good. Anasema kwamba just remove that wig. Anasema you look good with your natural hair. Huyu akasema pia kwamba ukisharudiana tu na Harmonize, akisharudiana tu na Harmonize basi anaanza kujiposti posti tu.
Huyu akaja akasema noma kweli kweli, lakini ni vizuri bwana. So hapa nitakuwekea video ambayo jana Harmonize aliweza kuingia live na kuzungumza kuhusiana na yeye kuhusishwa kurudiana na Kajala Masanja.
It's no more funny. Like, I had to come out live and explain some shit. I don't really like the situation that y'all all be making me look like a clown. You understand? And seeing social medias, like some blogs, online TVs, they've been out there and saying, oh, blah, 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 blah. Sijui Harmonize ataenda kwa fulani, atarudi kwa fulani, sijui it's gonna be like that, like this. Listen, not like, I do really appreciate you guys been talking about me because I don't hate that, but I just hate the fact that you guys trying to make me look like a clown. Can just wake up in the morning, move from another relationship to another. I hate that. I don't do appreciate that. So I just want to say from today, I don't want to see my name on my face to be involved, to be mentioned in any way that with any beautiful girl that you think you tryna think that I can be with. You understand? Relationship is a life, you understand? Who you be with, it's a reason of a life that you live in, and everything happens in your life, you understand? So you gotta take time. I need the time. I'm taking my time to see where am I going wrong, where am I going right, you understand? Like, I need to earn more, you feel me? So I cannot appreciate that you guys just trying to be, of course, Konde is a big news. Like, when you talk about Konde, that's where you got more views, you know. Appreciate that. But sometimes I feel bad, you know, because I need a time to figure it out and to know, like, what am I doing wrong? You understand? I can't just move like a clown like that. I just move from another relationship to another. You feel me? So from today, I don't want to be involved, mentioned, because I'm gonna tell the truth. I'm not thinking about anyone else right now. Thinking more about myself, my career, my futures. I'm thankful that right, you understand? Thinking about my daughter, I want her to grow up and see her come to smile, you understand? So like, y'all should stop, you understand? You should stop, you understand? Talking about me and be like, oh, this nigga, this guy, you understand, in love with someone else. I'm not dating anyone, you understand? To see back to the gym, getting ready for December, for the summer. Yes, I just want to look good. I want to take care of myself, make more moolah. So you guys all should stop. You understand? Yeah, I said again, you should stop. I'm not. Sicheki na yoyote, na ulinda wangu moyo, ingine viloboto, hawezi kunifollow. All right, I'm not jacking. It's me, my daughter, my family. You know, every second is new world. So yeah, that's it. So I gotta come out, you know, bad boys come first. I gotta come out, I had to come up and tell you that's what's going on, that's what's up, you know. Man, I appreciate all them, man. Appreciate all them, like, been playing, it's a big part in my life. You know, God bless you. Understand?
Sure everybody's happy. So